Basi mkuu wa wilaya pamoja na timu yako, lakini wataalamu wetu kutoka TBA pamoja na Suma JKT, kwanza binafsi naomba niwapongeze kwa sababu utayari wa kufanya mambo na kupokea maagizo, sababu hilo ni jambo la msingi. Sema tunahamisha eneo kwa sababu tunataka hospitali ya Uhuru. Kule lilipo eneo ni zuri, kuna ekari takriban 104, eneo ni zuri, lakini changamoto yake ni kale ka distance, umbali wa kutoka barabara kuu mpaka kufika kule site. Na hospitali hii lengo lake ni kwamba watu hata wakiwa wanapita, mgonjwa akiwa amezidiwa ni rahisi kufika hospitali. Lakini watu sehemu zingine wakitaka kuja hospitali wasipate shida kwamba kushuka kituoni alafu kwenda tena kilomita 3 kwenda ndani. Lakini changamoto nyingine imeonekana kwamba kwa upande kule eneo ni zuri, lakini inabidi lazima tutengeneze barabara yenye wastani wasiopungua kilomita 3 hata au 1.5 kupitia upande ule. Hiyo ukiweka katika gharama vile vile ni gharama kubwa kama unatengeneza barabara ya lami. Lakini hapa ni accessibility. Hata kama ikitokea, hatuombei, lakini Dodoma sasa hivi ni makao makuu sasa nchi yetu. Ikitokea hata ajali ya aina yoyote, mgonjwa ni rahisi sana kumrashi hospitali ambayo inaonekana iko katika karibu ya barabara kubwa. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa huo utayari kwanza, kwa kutoa yale maelekezo, lakini ndani ya siku ile tayari mlikuwa mmeshapata eneo na taratibu zote zimekamilika. Lakini wapongeze sana TBA kwa sababu nyinyi ndio mna jukumu la kuhakikisha kama ni ma consultant kutoa ushauri kwa hatua mbalimbali mliofikia mpaka hivi sasa. Lakini wapongeze Suma JKT kwa kuhakikisha kwamba tayari swala mobilization ya kila kitu kimefanyika, na hapa site kwa kufanya ile kuna nini mnasemaje kuseti mmeshaanza. Kwangu mimi nimefarijika, lakini nimefarijika swala zima la kuanza kutengeneza kisima hapa hapa, kwa sababu tukijua kwamba Chamwino ni miongoni mwa maeneo ambayo bado swala la maji kidogo halijakaa vizuri. Na hata mnakumbuka Mheshimiwa Rais siku ile alipofika siku ya kupiga kura, miongoni mwa jambo ambao wananchi walikuwa wanaongea naye, wananchi walisema shida ya maji. Lakini hapa kwa haraka mlioifanya tayari tumeshapata kisima kikubwa na kina maji mengi. Na taarifa niliyopata kwamba kisima hiki kina maji matamu, sio maji mazuri, maji matamu. Kwa hiyo ni jambo la faraja kiasi kwamba yale maji inawezekana kwanza katika kipindi cha ujenzi atasaidia hapo ujenzi wa kazi yetu moja, lakini pili itasaidia sasa hata ujenzi wa hospitali itapokamilika tutakuwa na uhakika wa maji. Lakini sio mbaya hata wakazi hapa, sijajua kwamba water test mlivyofanya mmepata maji lita ngapi kwa saa, sijajua lita. Kwa hiyo manake inawezekana hata wakazi wa karibu wanaweza wakapata maji haya, itaweza kusaidia. Kwa hiyo niwapongeze katika jambo hilo. Kikubwa zaidi niwapongeze kwa utayari, kwa sababu siku ile nipo hapa maagizo siku ile mpaka asubuhi, na siku ile tayari watu Suma JKT na watu wa TBA tulikutana hapa site. Ule utayari ndio kitu ambacho kinahitajika zaidi. Kwa hiyo binafsi nimekuja kuangalia hata maendeleo ya kazi. Sasa imani yangu ni kwamba Suma JKT sina shaka na ninyi, kazi yenu haina mashaka. Ninaamini hii kazi itaenda kwa kasi, itaenda vizuri, lakini vile vile mkuu wa wilaya, ofisi yako ya mkurugenzi pale ihakikishe. Nimefurahi sana kusikia material yote yashakuwa tayari hapo. Hichi ndio kitu kinachofarijika mimi. Kwa hiyo manake uendelezaji huo wa upatikanaji wa material uende kwa kila stage. Sitaki kuona kwamba stage fulani uenda singine mkandarasi anataka kujenga, anaambiwa singine kitu fulani nondo hakuna, simenti hakuna. Kama sasa mmeenda vizuri, kila kitu kipo tayari, basi kazi hiyo ya kwenda vizuri ifike manini mpaka mwisho. Kwa hiyo niwapongeze, nitaka kuona huo tayari ukoje.